Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unajua, mara nyingi unapata umetumiwa ujumbe kwamba benki fulani inataka uchukue mkopo. Unashangaa sasa hawa walitoa nambari yangu ya simu wapi? Leo ndio tunataka kuerevushwa na wale wataalamu ambao tuko nao hapa studioni kuhusu sheria mpya ambayo ilipitishwa na bunge mwaka uliopita mwezi Novemba na sasa ilianza kutekelezwa. Haya mambo yote ni mambo ambayo tunayashuhudia, lakini hatuchukulii kwa umakini sana kwa sababu tunaona ni mambo ya kawaida.
Naam. Yes.
Lakini sasa hivi tunataka utuelimishe pamoja na wakili kuhusu mikakati ambayo tunastahili kuchukua katika siku za kesho. Kwanza kabisa kunastahili kuwa na afisi ya kamishna wa usalama wa data.
Yes. Yes. Ndio hiyo.
Tueleze zaidi ambayo yamenakiliwa kwenye ripoti hii ama sheria hii.
Ile ofisi pale itakuwa inakusaidia kuenforce violations ambazo utaziona. Watu wanapatiana data yao bila wao kuelewa. An example ni kwamba una download application, unaweka kwenye simu yako, wale jamaa wana application wawapa information zako zote bila wewe kuelewa kwamba umewapa information zaidi ya ile ambayo walikuwa wanahitaji. Unapowapa information, wanatumia ile data yako kufanya mambo zaidi ya yale ambayo ulidhani watafanya. Watampa mtu mwingine, utaanza kupata unsolicited messages, utaanza kuambiwa sasa ununue vitu ambavyo haukudhani, ama ile information yako inatumiwa kukuanalyze wewe, kukuuzia vitu lakini hauelewi. Na tunafaa kuelewa kwamba watu wanaogopa sana serikali kuipa information. Na changamoto ambayo maybe nimeiona kwamba mimi mwenyewe Google na Facebook wana information nyingi zaidi yako kuliko ile unaombwa na serikali. An example, Google inajua pahali uko. Kila time unapoingia kwenye hoteli unajipiga picha. Ile data wanachukua wana analyze. Kwa hivyo on a simple day Google Maps inaweza map mahali ambapo kote umeenda duniani. Lakini sisi tunapoombwa na serikali tuwape information moja ama mbili, yes, tunakimbia kotini. It's our right. But tunafaa kuelewa kwamba kuna entities ambazo ni private zina information nyingi sana kutuhusu sisi ambazo kuliko ile serikali inaomba.
Na tutarudi kwa hilo la social media na information ambazo tunapeana kwa hiari.
Yes.
Sheria inasemaje? Je, information kama hii inaweza kutumika? Lakini nikikurudisha bado katika hii sheria inasema haki zetu ni gani? Haki zangu kama Zubeda ni zipi? Wakati ambapo inahusu usalama wa data.
Cha pili ni the right to be forgotten, ambapo unapoenda pale mahali popote na uende wape information yako, una right, ukiwaambia ile information uliwapa wanaweza kuifutilia mbali, lazima waifute. So the right to be forgotten, kwamba ulienda pale ukawapa information yako, sasa waambie waifutilie mbali, na wanafaa kuifutilia mbali. Cha tatu ni ile ambapo ile kampuni ambayo uliipa information na inataka kuitumia information yako kumpa mtu mwingine. As an example, uliwapa pengine benki na inataka kumpa third party aweze kuanalyze information yako, hiyo lazima wakucontact mwenyewe, wape idhini, ndio kana kwamba utakapokubali then wanaweza kuwapa wale. So these are the rights ambazo mtu binafsi anaelewa na anafaa kuwa anajua kwamba sheria imemprotect yeye mwenyewe.
Na pia na wakili.
Subira, kando na pamoja na hayo, jambo ambalo ni kuu sana ambalo hii Data Protection Act inazingatia ni kwamba kwenye article yetu 31 tuko na right ya privacy. Unaona? Na utaona hii watu wanaandika kwa mitambo kila siku, ameaccess simu yako akipitia labda kwa password ambaye alipatiwa na mtu kisiri, ama ako kwa grupu fulani ulituma picha yako ingine hapo, lakini watu wa blogs ameichukua bila idhini yako. Haya ndio maneno ambayo constitution yetu kwa maneno ya ama ujue ya kwamba hii vitu ni kubwa sana. By the way, kuna wakati mwingine stranger ama mtu ambaye sio wa kifamilia ama si mtu wa ile hali yako ya ndani, anaingililia maneno ya privacy yenu ya familia. Anapata mtoto, mtoto ako na simu, hii simu iko connected na Google ama na Yahoo. Mtu ambaye labda ana roho ingine ama ana nia mbaya amekwisha kuaccess wewe kwenye familia yenu, anaweza tumia hii simu kisha aka-access nani, kila mtu kwenye nyumba. Kwa hivyo nia ya data protection therefore ni kuhakikisha ya kwamba Hizi kampuni kubwa ambazo zinaweka data yetu, including Google, including Yahoo, including America Online, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Flickr, all those, inafaa wawe na ile information kwa kutumia wao. Na ukweli kwa zile nchi ambazo zimestawi, ukiingia Google kwa mfano, wanakwambia wenyewe tu that hii page iko na cookies, na hizi cookies zitaturuhusu kucollect maneno yako na tunaweza kuzitumia kulingana na nia ya Google.
Data yako.
Sasa unaona, lazima uwapatie consent.
Na unasema pale chini unasema ndio.
Exactly.
Lakini usiposema ndio hawezi kutumia.
Hawawezi kutumia.
Exactly.
Kwa sababu lingine nililoona kwenye hii sheria ni kwamba lazima kwanza pia uelezwe kwa nini hiyo data yako inachukuliwa na itatumika kwa kusudi gani, na endapo haistahili kutumika kwa kusudi nyingine.
Inachukuliwa. Yes. Yes.
Endapo wamekuambia wanatumia hiyo information kwa Huduma Namba, itakuwa ni hiyo.
Ndio. Ndio, subira tusaidiane hapa kwa sababu wananchi wengi hawaangalii pale chini
Naam,
The terms
umesema hiyo small
agree.
pale chini.
print.
Hawasomi.
Kwa hivyo wakati mwingi tunaidhinisha Yahoo ama website yoyote. Ukishasema proceed, wewe umeproceed ukifikiri wamekwambia fungue email, lakini data yako yote imeenda kuwekwa kwenye server zile. Sasa ndio unaona wakati wewe unaingia kwa internet unaletewa advertisements kulingana na mienendo yako vile wewe unafanya browsing kwa internet. Sasa kama wewe unapenda biashara ya kuuza ng'ombe, unashtuka umeambiwa kuna auction iko Baringo, unashtuka walijuaje? Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba pia kati ya hii maneno ya kusema data protection law yetu, Wakenya sasa imefika wakati lazima waerefuke.
Walijuaje? Na
Wawache kuambiwa tu kuchukuliwa hivi hivi ati wewe ndio hii simu nimekununulia, umempatia mtu ameenda, kumbe umeweka application ya ujanja wewe mwenyewe bila idhini ya yule mwingi.
Ya kukufuata. Nyingine.
Naam.
Sasa unakuja kushindwa, sasa alijuaje nimeenda huko, iko client yangu kwa mfano sasa hivi ameniambia oh, nimefuatwa hapa, na ameniambia ukweli, aliniona Thika Road, akaniona Lang'ata Road, na tena ameniona town, aliniona namna gani?
Kwa hivyo tuwe makini sana hizi vitu ambazo tuna download kwa simu pia.
Lazima Wakenya waerefuke na kuwe watu wa makini.
Na lingine ambalo wamesema pia kwamba una haki ya ku access hiyo information ambayo unapeana na kurekebisha ile ambayo ina kasoro na kuifuta.
Yes. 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 Kuna watu ambao wana matatizo kubwa sana. Kwa mfano ulifanya mtihani wa kidato cha 4 na jina lako lilikuwa lina shida kwamba kama unaitwa Njoroge imeandikwa Njorogu. Sasa yule Njoroge na Njorogu ni watu wawili na ungetaka sana isahihishwe, lakini wafuata wale jamaa wa mtihani na wanakutatiza sana.
No, tofauti.
So una right yako wale waweze kurekebisha ile information, kwa sababu ile the wrongful information inakutatiza mwenyewe.
Na katika kuingilia hili ambalo wakili ameliibua, sheria inasemaje ni wakati gani information yako inaweza kutumika bila hiari yako?
Wakati ambapo for public interest purpose. Kwa mfano serikali ingetaka sana kuanalyze mienendo yako. An example inatumika sana ni pale China. Kuna state moja wameichukua pale, serikali ya China ina watu milioni 3 na wanajaribu kutumia video analytics kuangalia tabia za watu na mienendo ya watu. Na wameanza kitu ambayo inaitwa social score, kwamba unapo pengine unatembea pale China umeangusha karatasi barabarani, ile video zinachukua, zinakushusha na unaambiwa kwamba wewe wiki 2 utapanda train ambayo ni ya serikali. So hii ni interest ya data inatumika to analyze wewe ama kutumia wewe, serikali inatumia for protection of public interest. Cha pili ni kotini. Koti inatumia for judicial purpose, kupata information yako, kukuhukumu ama ku make judgment against you or for you with the interest of state at mind. So the main thing ambayo information ambayo inatumika pale ni information ambayo hauna ina protect interest ya serikali. Saa zingine ingine inakuwa ambayo ina kidogo haijakuwa clear ni information ya mtoto ambaye hajafikisha miaka. Kuna kitu ambacho sote tunafanya, sote tunachukua picha ya mtoto wangu unaweka kwenye Facebook, kwenye mitandao, lakini yule mtoto ambaye ni individual ana right yake. So ule violate right yake kwa sababu yeye lazima hata yeye akuwe na idhini kwamba picha yangu itawekwa kwenye mtandao wako ama haitawekwa. So that is ambayo haijakuwa, pengine wakili atatuambia, but it's still not clear on that basis.
Bado haijaelezwa. Naam. Na bado hilo wakili ameliibua kwamba mtu anaweza kutumia information yako endapo ni wewe umeweka kwa hiari.
Yes.
Yale ambayo tunayafanya kwa social media saa hii. Kwa sababu sasa Zubeida akiweka maelezo yako yote Watu wakitumia hauna wa kulalamikia kwa sababu umeweka kwa hiari,
Naam, naam, naam.
Ndio.
sio? Ama wakati guardian ambao ameidhinisha, sio?
Ndio, mwanzo tuelewe ya kwamba watoto wako na sheria. Kwa Kenya kwa mfano tuko na Children Act, ile sheria ya watoto ambayo ina protect kwa kila namna. Na pia tukumbuke kuna sheria hapa nchini kabla ya kuingia kwa data protection ilikuwa inaitwa Kenya Communications Act. Hiyo ndio ilikuwa inashughulika na mambo yote ya mitambo. Na kuna zingine. Kwa hivyo lakini ndugu yangu ametaja ikiwa watoto unajua wako protected. Kwa hivyo si vizuri kweli kujaribu kurusharusha picha za watoto pale, kwa sababu inaweza leta maneno kama uuzaji wa watoto, human trafficking. But ikiwa guardian kama mzazi wewe mwenyewe umeweka picha ile pale kwa nia fulani kwa mtandao wako kama mzazi, hiyo haijakuwa ni makosa wala ni crime, lakini ijapokuwa unaitumia namna gani. Alafu ukiangalia mitambo, unajua mitambo na sheria yake ni kitu, in fact huyu ndugu yangu ni expert wa technology. Na sina aibu kukuambia kwamba ubunifu, yani expertise yake iko juu hata yetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio mambo wana deal nayo kila wakati as experts wa technology.
Kila siku.
Lakini hii sheria kila wakati inaibuka na ina develop every other time. Zamani ilikuwa ni rahisi kuchukua picha kwa Facebook. Sasa wameweka mitandao yao kiasi ya kwamba ukisema unataka kushare hii picha labda itakulimit utashare kwenye wapi? Kwenye Facebook, unless unataka kuichukua kama link uende kuipost kwingine. Kwa hivyo hizi mitambo pia zinaendelea kukua kwa hizo sheria kuhakikisha ya kwamba watu hawatumii data yako bila idhini
Naam. Naam.
Vibaya.
yao.
Nitawapa sekunde chache chache kwa sababu ya muda. Sasa hivi inasema kwamba kuna adhabu kwa yeyote atakayekiuka sheria hii, yeyote ambaye atapeana data yako bila ruhusa yako.
Naam.
Sheria inasemaje kuhusu adhabu kwa wahusika? Nadhani kamishna ndiye anachunguza mambo haya yote.
Yes.
Adhabu ni gani?
Kwa kampuni unalipa 1% of your annual turnover ama up to 3 million. Kwa hivyo either one or either or. Kama ifike 1%, ikizidi then ukue unalipa milioni maximum ya milioni 3.
Lakini bado huyu kamishna hajateuliwa. Nani anastahili kumteua na lini?
Bado haijatolewa. Ni commission yenyewe, kwa hivyo wata appoint, I think kulingana na act ya appointment of independent commissions ambayo itakuwa independent, haiappointiwi na serikali. Kwa hivyo atakuwa ni mtu ambaye, kwa sababu yule commissioner bado anamwangalia wenyewe serikali kwa implementation na against kuviolate ili sheria mpya. Yes.
Wakili, kwa kumalizia, mtu apige ripoti wapi endapo unahisi mtu amekiuka haki zako au usalama wa data yako?
Unajua kwa sasa itakuwa directly unaingia kwa polisi pale, unaweza ingia kwenye mitandao, ule mtandao ambao wewe umedhulumiwa nao, kama ni Facebook, kama ni WhatsApp, unaweza kucomplain pale. Lakini kwetu hapa locally utaingia kwenye polisi, na kuna hii commission ikichaguliwa itakuwa definitely na complaint section, unaenda pale unaripoti. Kwa hivyo hiyo mikakati inawekwa kwa saa hii, ndio unasema, na ni kweli hata commission yenyewe bado hawajateua. Kwa hivyo ikiteuliwa lazima wakuwe na complaint section, itakuwa labda baadaye hata na tribunal, itakuwa na namna yao ya kusuluhisha fitina au ile malalamiko yote yale.
Kwa hivyo sasa mtu hana nafasi ya kukataa huduma namba kusajiliwa, sio?
No.
Sasa kwa sababu sheria iko.
Sheria iko, lakini serikali imeambiwa
Ya utekelezaji.
utekelezaji lazima ihakikishe kwamba hii
Weke laws and policies ambazo zitagovern yale maneno.
kwa wameweka yale, basi sasa wanaweza anza kutekeleza.
Na mtazamaji, tunakusihi, hatuwezi kuongea yote kuhusu hiyo sheria hapa studioni. Nadhani ni jukumu lako pia upate kujielimisha kuhusiana na sheria kama hizi ambazo zinapitishwa sasa hivi. Endapo una simu au kompyuta, unaweza kuingia mtandaoni na kusoma Data Protection Act 2019, Data Protection Act 2019, upate kujua inasemaje kuhusu data yako na ni vipi unaweza kujikinga. Lakini tuwajibike, tusiwe ni watu wa kuweka information zetu kila mahali.
Kweli, kila mahali.
Watu wamekuwa wajanja.
Thank you so much. Asante sana.
Asante sana George Njoroge ambaye ni CEO wa East Africa Data Handlers.
Asante sana.
Tutakualika wakati mwingine utuelimishe zaidi.
Asante sana.
Na wakili, asante sana kwa kuja.
Asante sana. Thank you. Thank you.
Ishmael Nyaribo. Muda usio mrefu narudi na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki na kusihi usiondoke.